Sasa wewe mtoto ako 32 na uko naye kwa nyumba, unafanya naye nini? Wacha nikwambie kitu. Sasa wewe, hiyo si mapenzi, hiyo ni kuharibu, unaharibu huyo mtoto. Mtu akimaliza university, my friend, hata kama wewe ni baba yake, wacha umfundishe kuanza kukaa kwake, aanze kukomboa, aanze kukua responsible. Otherwise, wacha nikwambie kitu, ukikaa na huyo mwanaume afike miaka 30 na bado hakuna kazi anafanya ama hawezi kujikombolea nyumba, very soon atakuwa anaomba ukufe aweze kukugawa. Very soon atakupangia na atakuletea mikora ikuue, ndivyo aweze kubaki na nini, kubaki na mali yako. So ndio nakwambia aje, saa hii uko na nguvu, saa hiyo yeye ako na nguvu. Mfundishe kama wewe ni mzee, mali ni yako na bibi yako, mali si yenu na yeye. Angojee uzeeke, na ikiwezekana wajuage will. Ehe, utakuwa unabadilisha kila mwaka kulingana na wanakutreat aje. Otherwise uwafundishe kuko na design yenye wanaweza kukutreat ikuwe hawawezi pata kitu, ndivyo uweze kuavoid hawa watu kukushika mateka such that wewe ukiwa mzee unaishi kwa masharti ya wao. So ile kitu iko, mtu akimaliza university usijaribu arudi kwako nyumbani. Wacha aende akafundishwe na ulimwengu. Otherwise kumpenda sana ati kumuonyesha ati vyenye unampenda sasa ati ni kamama ni kababa. Wacha nikwambie, akifika miaka 32 atakuwa anaomba utakufa lini, hiyo nyumba auze ama hiyo shamba auze. Kwanza nyinyi watu wenye mnakaaga Runda, nawaambiaga raundi hii, ukienda kujenga, jenga kwako design yenye unaweza weka watu wengine huko wakusaidie ku break loneliness. Otherwise kuko na design yenye hao watu wewe utakuwa umefukuzwa na loneliness, inabidi unakaa na wale watu wenye hawakutambui kwako. To avoid kukaa na wale watu wenye hawakutambui kwako. Ukifika miaka 60 ile kitu inakuwa ya maana sana ni wale watu wenye mnakaa nao. Mtu tu huwa ana value sana company. So ukipenda, tafadhali jenga nyumba design yenye unaweza kodisha ka familia kengine hapo mkaage, ndivyo break loneliness na ukuage unapata kakitu, lakini uavoid kuweka kimutu up to that 2 years ati sasa uko na kababa ati kazi yake ni kuenda town kukuletea gas, kumtuma dawa saa hiyo sababu unaumwa na mgongo. Usikubali hiyo, unalea nyoka. Huyo mtu atakupiga shoka ukufe, ndivyo akugae. So to avoid that, my friend.